Ninachokuomba mahali ulipo ni kusubscribe, kucomment na kulike ili uweze kupush huduma hii uweze kwenda mbele. Tambua kwamba tunakutegemea wewe uweze kutufurahisha pamoja na kucomment, kulike video na kushare kwa watu wengine. Hilo ni jambo ambalo tunakuomba kila siku, na sisi kazi yetu ni kufanya research kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali. Wiki iliyopita tulizungumzia sehemu ambazo zina maisha ya chini nchini Marekani, ambazo mtu akiwa bado ana maswali kichwani anajiuliza wapi pa kuishi. Ukiangalia video ile inaweza ikakusaidia na kukupa njia ambayo ya wewe kufanya maamuzi. Leo tumekuja kuzungumzia miji ambayo ipo pembezoni mwa Nashville, ambayo ina kazi nyingi. Ina maana kazi sio za kutafuta. Ukiacha kazi leo unapata kazi kesho. Ukiacha kazi kesho, kesho kutwa unapata kazi nyingine. Sio sehemu ambazo unaweza ukatafuta kazi miezi miwili unahangaika na kazi. Sio sehemu ambazo unaweza ukatafuta kazi wiki mbili unahangaikia kazi. Hapana. Hii miji ambayo nakwenda kuitaja hapa ni miji ambayo iko pembezoni mwa Nashville. Ina maana kuna mojawapo ziko kwenye maili 20, zingine maili 30, zingine maili 40, ziko pembezoni mwa Nashville. Na katika miji hiyo tambua kwamba kuna watu wanaishi, kuna nyumba zinauzwa, na ukihitaji, mfano kwamba baada ya kuangalia video hii umevutiwa na mji fulani ambayo tunakwenda kutaja hapa, unaweza ukawatafuta watu husika ambao wanaweza kukusaidia kwa ajili ya kupata nyumba mahali pale. Kwa sababu tambua, ukinunua nyumba sehemu ambayo hakuna kazi, inakula kwako. Ina maana kazi ndiyo chanzo cha kupata nyumba. Ukiwa na kazi nzuri inakulipa, inakufurahisha, na kazi ziko kibao, sio za kutafuta, basi ujue hata mahali hapo ukinunua nyumba ni rahisi kuilipa hiyo nyumba. Kwenye listi yetu tuna miji mitano ambayo tunakwenda kuitaja. Hiyo miji mitano, kwa namba moja ni Franklin. Franklin ni mji ambayo uko pembezoni mwa Nashville, lakini ni katika state yetu ya Tennessee. Mji huu ulianza tangu mwaka 1985. Mji huu unapatikana kutoka hapa Nashville ni maili 20, sio mbali. Kwa gari sijui kama ni kama dakika ngapi, unaweza ukaangalia maili 20 kwa gari, sijui kama ni dakika ngapi, lakini ni muda mfupi sana unafika. Mji huu una zaidi ya watu 65,000. Tambua kwamba mji ambao una watu zaidi ya 65,000 ina maana ni mji mkubwa. Income ya kawaida kwa watu wa kawaida wenye maisha ya chini kama sisi inaanzia dola 75,000 kwa mwaka. Hiyo ndo income ya kawaida kwa wafanyakazi wa kawaida, mimi na wewe. Kwa mwaka mzima una uwezo wa kutengeneza pesa taslim dola 75,000. Sasa kazi ambazo zinapatikana katika mahali pale, kwa sababu tambua kwamba tunaelezea sehemu ambazo kazi sio issue. Ina maana kazi ni rahisi kupatikana, haina tatizo, hakuna shida yoyote. Ukitafuta kazi unakuwa na urahisi wa kuipata hiyo kazi. Kuna kampuni ya kwanza inaitwa Cool Spring Galleria. Hii hapa ina zaidi ya wafanyakazi 3,500. Umeona? Sasa na wewe ukiwa mmojawapo wa hawa 3,500, wataongeza hapa 3,501. Na tambua kwamba bado ni watu ambao wanaajiri, kwa sababu kuna wale wanatoka na wengine wanakuja. Ni kampuni kubwa ambayo ina watu hao ambao nimewataja. Kampuni ya pili Katika mji huu kuna zaidi ya kampuni 500 za huduma ya afya. Kuna kampuni nyingine inaitwa Corporation Office. Hii ina zaidi ya watu au ina watu au wafanyakazi 1800 ambao wameajiriwa, wanapewa mshahara wao, wanalipa nyumba zao, wanafanya mahitaji yao kama kawaida. Hiyo ni namba moja. Namba mbili tunaona ni Brentwood. Brentwood ina watu 45,671. Income ya kawaida ya kila nyumba. Tambua kwamba Brentwood ni mji ambao uko pembezoni mwa Nashville, lakini ni mahali ambapo kuna watu wana kazi za serikali. Mara nyingi wana kazi za serikali, ni watu ambao wanajiweza, ni watu ambao wana kipato kidogo, lakini haimaanishi kwamba wewe huwezi kuishi, kwa sababu katikati yetu kuna watu ambao wanafanya kazi za serikali, na sio tu kazi za serikali, lakini nimesema asilimia kubwa watu wa Brentwood ni watu ambao kazi zao nyingi wanafanyia serikali na income zao ziko juu kidogo. Income ya kawaida inaanzia 126,000 dola za Kimarekani kwa mwaka mmoja. Kazi ambazo zinapatikana katika eneo hili, kuna Tractor Supply Company ina zaidi ama ina watu ama wafanyakazi 650. Kuna kampuni inaitwa Hospitality Trucking Over Trucking, samani, narudia tena. Kuna kampuni inaitwa Hospitality Trucking ina zaidi ya wafanyakazi 800. Tunaenda namba tatu, inakuwa Murfreesboro. Namba tatu tunaona Murfreesboro. Murfreesboro ni maili 40 kutoka hapa Nashville. Sijui kama ni dakika ngapi, sijui kama ni masaa mangapi, lakini sio masaa, ni kama dakika 30 hivi. Watu wa Murfreesboro ni 166,218. Income ya kawaida inaanzia 66,984 dola za Kimarekani kwa mwaka mzima. Kampuni ambazo zinapatikana katika mji huu tunaona Tennessee State University. Hiki ni chuo kikuu ambacho kinapatikana pale Murfreesboro ambacho kina wafanyakazi 2,000. 2,000 wafanyakazi. Ukienda pale utakuwa 2001. Kwa hiyo unakaribishwa kwa sababu bado wanaajiri na kuna wale wanaoondoka na wengine wanaingia. Kuna kampuni ambayo ipo kando kando kwa sababu ipo katika kaunti moja na Murfreesboro, ipo Smyrna. Ni kampuni ya Nissan. Ina wafanyakazi 7,500. 7,500 na bado wanaajiri. Kuna kampuni nyingine inaitwa State Farm, kuna Amazon, kuna Assyrian, kuna National Healthcare. Ziko kampuni nyingi ambazo zinapatikana pale Murfreesboro. Unapata kazi nzuri, sio kazi za kuhonja honja, sio kazi za kutafuta wiki mbili, mwezi mzima. Kuna state ukiacha kazi leo, baada ya miezi miwili ndio unapata kazi nyingine. Namba 4 tunaona Clarksville ina watu 178,602. Income ya kawaida inaanzia 71,824 dola za Kimarekani kwa mwaka mzima. Kazi ambazo zinapatikana pale tunaona Vulcan Corporation ambayo inahusika na mambo bidhaa ama tuseme material za plastic, hizi raba na material mengine. Kuna kampuni ambayo inaitwa Convex Corporation ambayo inahusika na management za information. Namba 5 tunaona Lebanon, ni maili 30 kutoka hapa Nashville. Population Lebanon ina watu 30,000. Income ya kawaida inaanzia dola za Kimarekani 35,000 kwa mwaka mzima. Kazi ambazo zinapatikana katika maeneo yale sio za mawazo, sio kazi za kuhangaikia, ni kazi ambazo zipo kwa wakati wowote, kwa nyakati zozote. Chinese ambayo ilianza mwaka 2016 ina wafanyakazi 220 ambao watakwenda kutengenezwa katika wakati unaokuja. Kuna kampuni nyingine ambayo inaitwa Techno Tiles. Hii ni kampuni ya watu wa Italia. Imeanza au imeanzishwa mwaka 2014. Ina wafanyakazi 1,000. Hii miji mitano ipo kando kando mwa Nashville. Ukiwa unaishi Nashville na ukiwa unatafuta nyumba mahali pa kuishi umepata katika miji hii ambayo nimeitaja hapa, usisite. Ikiwa uko tayari na umeamua kununua nyumba, basi maeneo haya yanaweza kukusaidia kufanya maamuzi mazuri, kwa sababu kazi zinapatikana. Tambua nimesema kwamba huwezi kulipa nyumba bila kazi. Ukiwa na kazi utaweza kulipa nyumba, na maeneo haya kazi ni uhakika, sio kazi za mawazo. Ninachokuomba, subscribe, share video hii, like na kucomment ili niweze kujua kila unachofikiria. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.